Hujambo na karibu sana mtazamaji wa Best TV. Unakumbushwa kubonyeza subscribe button hapo chini ya video yako. Baada ya kuitazama vita ya kwanza ya dunia, hii leo Best TV tunaangaza vita ya pili ya dunia, yani Second World War. Vita ya pili ya dunia ilikuwa vita iliyodumu kuanzia mwaka 1939 hadi mwaka 1945 kati ya Ujerumani, Italia, Japan na mataifa yaliyoshikamana nazo nchi hizo kama Romania, Hungary na Bulgaria dhidi ya nchi nyingi za dunia ziliitwa mataifa ya ushirikiano, hasa Uingereza, Uchina, Urusi pamoja na Marekani. Vita Kuu ya Pili ya Dunia jina limetokana na vita ya miaka 1914 hadi mwaka 1918 iliyokuwa na mapambano kati ya Ujerumani na wenzake dhidi ya nchi nyingi. Vita ya mwaka 1914 hadi mwaka 1918 iliitwa Vita Kuu ya Dunia kwa sababu mapigano yalienea pande nyingi za dunia. Mwanzo wa Vita ya Pili ya Dunia. Vita hii ilianza huko Ulaya tarehe 1 Septemba mwaka 1939 kwa mashambulizi ya Wajerumani dhidi ya Poland. Wengine huhesabu mashambulizi ya Japan dhidi ya Uchina tarehe 7 Julai mwaka 1937 kuwa mwanzo wa vita. Mwisho wake ulikuwa huko Ulaya tarehe 9 Mei mwaka 1945, halafu huko Asia tarehe 2 Septemba mwaka 1945. Tutazame vita ya pili ya dunia katika nchi za Ulaya. Wakati Ujerumani iliposhambulia Poland, Poland ilikuwa na mikataba ya kulindana na Uingereza pamoja na Ufaransa. Hivyo ilibidi Uingereza na Ufaransa zitangaze hali ya vita dhidi ya Ujerumani. Serikali za Australia, New Zealand, Nepal na Afrika Kusini pamoja na Canada zilishikamana na Uingereza kwa kutangaza vita dhidi ya Ujerumani. Umoja wa Kisovieti ulikuwa na mkataba wa siri na Ujerumani, ikaweza kuchukua nafasi ya kuteka sehemu kubwa za Poland Mashariki. Baada ya uvamizi wa Poland, hali kwenye mpaka na Ufaransa ilibaki kimya, ingawa vita ilikuwa imeshatangazwa. Uingereza ilipeleka sehemu kubwa ya jeshi lake huko nchini Ufaransa kwa kusudi la kutetea nchi hiyo kama Ujerumani itashambulia. Mwezi April mwaka 1940, Waingereza walianza kupeleka wanajeshi Norway wakiwa na shabaha ya kuzuia kupelekwa kwa madini ya chuma kutoka nchini Sweden kwenda Ujerumani kupitia bandari za Norway. Wajerumani walichukua nafasi hiyo kuteka Denmark na Norway na kufukuza Waingereza. Mnamo Mei mwaka 1940, Wajerumani walishambulia Ufaransa. Walitumia mbinu ya kupita Uholanzi, Ubelgiji pamoja na Luxembourg zilizowahi kutangaza kwamba hawako upande wowote katika vita. Mapigano hayo yalikwisha haraka. Wajerumani walishinda na kupiga kikosi cha Waingereza pamoja na jeshi la Ufaransa. Lakini Waingereza walifaulu kuokoa wanajeshi wao kutoka Dunkirk kwa meli walipozingirwa na Wajerumani kwa sababu Hitler aliwaamuru kusubiri. Baadaye walisitasita kushambulia Uingereza.
Mapigano yao ilihitaji mbinu za kuvuka bahari. Wakajaribu kuvuruga nguvu ya kijeshi ya Waingereza kwa kuendelea mashambulizi dhidi ya wanahewa wa Uingereza na hatimaye kukosa uwezo wa kutosha. Katika shambulizi dhidi ya Ufaransa, Waitalia walishiriki upande wa Ujerumani. Mwisho wa mwaka 1940, Waitalia walianza kushambulia Ugiriki na jeshi la Waingereza huko Misri, lakini walirudishwa nyuma hadi dikteta Mjerumani Adolf Hitler alipoamua kuwasaidia Waitalia na kupeleka wanajeshi wa Jerumani kwenda Afrika ya Kaskazini pamoja na Ugiriki mnamo mwaka 1940. Kutoka vita ya Ulaya mpaka kuhamia vita ya kidunia. Wajerumani walishambulia Urusi wakifika hadi kanda ya mji mkuu wa Moscow, lakini walishindwa kuiteka. Walikamata eneo lote la kusini mwa Urusi hadi milima ya Kaukazi na hadi mto Volga. Wajapani walishambulia Marekani pamoja na makoloni ya Uingereza na Waholanzi huko Asia. Adolf Hitler alitangaza pia vita dhidi ya Marekani akitaka kuwasaidia wa Japan, ingawa Japan hakushambulia Urusi. Katika miaka iliyofuata, nguvu ya Ujerumani na Japan ilipungua, hasa uwezo wa kiuchumi wa Marekani ulizalisha mitambo na silaha. Ukali wa utetezi wa Urusi ulichosha nguvu za Wajerumani. Kuanzia mwaka 1943, mataifa ya ushirikiano yalianza kusogea mbele pande zote. Warusi walisukuma Wajerumani polepole warudi nyuma. Waamerika na Waingereza walipeleka wanajeshi Italia ya Kusini na Italia ilifanya mapinduzi. Dikteta Mwitalia Mussolini aliondolewa madarakani na serikali mpya iliyojiunga na mataifa ya ushirikiano. Mnamo mwaka 1944, askari wa mataifa ya ushirikiano waliingia Ufaransa wakielekea nchini Ujerumani. Wakati huo huo, Warusi walisogea mbele zaidi wakikaribia mipaka ya Ujerumani. Huko Asia, Japan ilipoteza sehemu kubwa sana ya meli zake za kivita na jeshi la Marekani lilikaribia visiwa vya Japan tayari. Mwisho wa vita hii ya pili ya dunia mnamo mwaka 1545 ulikuwa ndio mwisho. Mataifa mengi yaliyokuwa mbali kama Argentina, Peru na Mongolia yalitangaza pia hali ya vita dhidi ya Ujerumani pamoja na Japan. Pia nchi zilizowahi kushikamana na Wajerumani waligeukia mataifa ya ushirikiano. Ujerumani yenyewe ilivamiwa kutoka magharibi na mashariki. Warusi walifika mji mkuu wa Berlin na Adolf Hitler alijua tarehe 30 April mnamo mwaka 1945 wanajeshi wake walitia sahihi mkataba wa kusalimu amri tarehe 8 mpaka tarehe 9 Mei mnamo mwaka 1545. Huko Asia, Japan iliendelea kupigana na Waamerika walioweza kufikisha ndege zao zilizobeba mabomu hadi Japan mnamo Agosti 19 mwaka 1945. Waamerika walitumia silaha mbili za kinyuklia walizokuwa nazo wakati ule na kuua watu wengi sana huko Hiroshima tarehe 6 Agosti na Nagasaki Tarehe 9 Agosti mnamo mwaka 1940. Siku zile zile Warusi walianza kuwashambulia wanajeshi wa Japan huko Uchina. Haya yote yalisababisha serikali ya Japan kukubali wameshindwa, wakatia sahihi mkataba wa kusalimu amri tarehe 2 Septemba mnamo mwaka 1945. Watu waliokufa vitani jumla walikuwa ni takriban watu milioni 60 walikufa kutokana na vita hivi. Makadirio hutaja wanajeshi milioni 25 na raia milioni 35. Taifa lililopoteza watu wengi ni Urusi, walipokufa milioni 200 wanakisiwa humo, idadi kubwa wakiwa ni raia wa kawaida. Takriban watu milioni 10 waliuawa na Wajerumani au walikufa kutokana na kutendwa vibaya nje ya mapigano, kama vile milioni 6 za Wayahudi na wengine wa Polandi pamoja na Warusi wa Sinti na walemavu walifariki. Tokeo moja la muhimu kweli kweli kutokana na vita ya pili ya dunia, kuliundwa Umoja wa Mataifa. Uliundwa mnamo mwaka 1945 kama chombo cha kuzuia vita zijazo. Na kufikia hapo hatuna la ziada. Hiyo ni vita ya pili ya dunia, na mimi ni msimulizi wako wa kila siku, Mbwile Musa.